Yeah boy, we ni mtoto na uwezi vitu vya wakubwa, huu mlima mkubwa ukipanda utaserereka.
Sitoserereka japo nitashuka. Yeah, kwa majina naitwa Musa Hashim, jina la usanii ambao naitwa Muu Rapper, Muu Rapper Flow.
Mulapa flow, basi watu amekupiga chembe utadata.
Stodata, mano tonkata na wembe tawakamata sitoka.
E bwana, kama kawaida nimekutana na Muu Flow, hebu niambie mwanangu mwenyewe, nipe historia yako kwanza kwa ufupi.
Mimi naitwa Musa, mimi natokea Tanga, nafanya hip hop. Lakini sasa hivi niko Dar, harakati za mziki ndo ambazo zimenileta hapa.
Umezaliwa mwaka gani kwanza?
Mimi nimezaliwa 2005.
E bwana, hebu niambie kwenye game hii unayofanya ni kitu gani ambacho kimekufanya ama kinakuvutia wewe kufanya hip hop badala ya muziki mwingine wowote?
Kilichonivutia ni wasanii wa hip hop, alafu mimi nilianza muda tu kupenda hip hop, ndio maana nikaamua bwana nianze kufanya hip hop.
Umeanza kupenda hip hop una miaka mingapi?
Nimeanza kupenda hip hop na miaka 6.
Una miaka 6.
Nikaa na chana chana shule.
Ulikuwa unachana ngoma gani?
Sijua zile za shule, nene moja mbili nene nene, zile ilikuwa ndo nachana shule, shule zikifungwa naimba, napandishwa na walimu, ndo nilianzia kule kupenda hip hop. Kwa naimba nyimbo za watu. Ndo nilivyofika darasa la 6 hivi ndo kaanza kuandika nyimbo kwa serious.
Ngoma gani ya kwanza unakumbuka uliandika?
Inaitwa Matatizo.
Unaweza kutukumbusha kidogo?
Dira ya mnyonge shapoteza mwelekeo, nipe kipaza nilonge, kisha tega sikio, nina mengi fanyie kujifunza, na sera za msingi na ipa jamii mwangaza. Wazazi waliniambia dunia tambara bovu, limeficha mengi, kuna wema na waovu, binadamu ndo kitovu, tumelemea mti mkavu, sasa tunaanguka nao, e Mola tusaidie, kwani sisi ndo wanao. Hiyo ilikuwa hii hapo ngoma yangu ya kwanza kabisa.
Na ulirekodi studio ama iliishia tu kuandika na kuchana kwa washikaji?
Nilirekodi lakini tulikodi kwenye PC, kwenye laptop hivi kawaida.
Na baadaye ikaja ngoma gani?
Baadaye ikaja Hawanisomi. Ndio kaja hizo ngoma nyingine ambazo nimefanya mpaka sasa hivi ninazo. Ndo ila mwaka huu kabla hujaisha nataka niachie nyimbo. Pia mashabiki nataka pia support zao. Maana bila wao sitofika sehemu yoyote.
Wewe unasoma. Sasa hizi unasoma darasa ngapi?
Sasa hivi nasoma form 2.
Umefanya mtihani wa taifa?
Mtihani nimefanya.
Mtihani wa taifa ulikuwaje?
Mtihani mrefu ulikuwa rahisi tu.
Kwa nini unasema ulikuwa rahisi?
Si nilisoma.
Unapenda somo gani?
Mimi sasa hivi napenda masomo yote kwa sababu bado hatujaanza kuchagua masomo, ila tukifika form 3 mwakani ndo nitaanza kuchagua kama nitaenda arts, kama nitaenda science, kama nitaenda business, lakini kwa sasa hivi nasoma masomo yote.
Kama msanii ungependa kusoma arts ama sayansi?
Bwana mi science bwana.
Kwa nini?
Mimi napenda tu science, arts wa chini sana. Kwa arts mimi business.
Kwa nini upendi arts?
Sipendi arts kwa sababu yani arts unakuwa mtu wa chini sana.
Kwa maana gani?
Kwa yani unakuwa una akili.
Hebu eleza.
Una akili zile zenyewe.
Na watu wengi wanaogopa masomo ya sayansi, watoto wengi au?
Watu wengi wanaogopa kwa sababu unategemea mtu, yani anaona uvivu, mwingine anaona uvivu kusoma lile somo. Maana somo kama lile inatakiwa usome, upate muda utulie, ukiwa shule, usome, ndio inavyotakiwa. Sasa ndio maana wengine wanakimbilia arts. Lakini kwa mimi na malengo yangu, nataka nisome science au business.
Kwa nini unataka usome science au business?
Sababu hivyo vitu ni vizuri pia, vina kazi nzuri, vinakujengea heshima pia kwenye mziki hapo mbeleni.
Kuna kitu chochote ambacho kimekufanya wewe uingie kwenye muziki?
Vipo wenzangu walio kwa karibu pia walinishauri, waliniambia mdogo wangu unafanya vizuri, kwa hiyo usikate tamaa, endelee hivi hivi, wewe sikiliza wasanii wakina Nikimbisha, kina Mwana FA, wakina Zaidia, wasanii ambao wana flow flow, ndo wasikilize hao. Kwa hiyo kuwasikiliza ni mimi nikisikia hip hop nasikia kama namzuka fulani naupata, au nikisikia beat. Kwa hiyo nikazoea, ni kwa mimi yani hip hop naipenda sana.
Kwa wasanii ni ngoma gani ambayo ukiisikia unasema da, hii ngoma naielewa sana hii?
Nyimbo ya Mwana FA, ya Kila ile na Konde Boy ile pia naikubali, yani nyimbo nyingi tu nazikubali. Kina Fidikiu. Kuna hii nyimbo hii ya Konde Boy na Kila hii.
Sijui msodoki na chinja, kunja kunja vomita tusua, isuchuki so mumba, ile pale naikubali sana.
Wewe unaishi na wazazi wako ama mambo yakoje?
Naishi na wazazi wangu, ndio.
Wote wawili. Je, wanasapoti ama hali ikoje home?
Wanasupport tena, wanasupport vizuri tu, lakini cha msingi ni kimoja tu, ni kusoma. Lakini kwenye muziki wanasupport tena sana, 100%.
Na safari yako ya Dar es Salaam wameibariki ama nauli wametoa ama ndio umehaso nini ukaja huko ukauza machungwa sana ile?
Wamebariki. Wamebariki pia kuja huku, maana wanajua nimekuja fanya kitu kizuri. Kwa hiyo wamebariki. Bila baraka baba, sijui utaenda wapi, utaishia wapi? Utaishia kuimba imba afu basi.
Basi. Bwana, tuseme labda wewe umekutana na msanii kama Mwana FA, unafikiri unaweza kumwambia kitu gani?
Mimi nitamwambia tu aendelee kujitahidi. Kwa sababu wapo wengi sana wanamkubali. Alafu mimi sio kama nitamkubali Mwana FA, ila wasanii wote pia nawakubali.
Wewe msanii gani ambaye umeshawahi kukutana nao katika hao?
Jinako.
Jinako.
Ndio.
Alikwambiaje unakumbuka?
Jinako aliniambia tu nijitahidi. Akanielekeza baadhi ya vitu, kwa pia namkubali.
Kitu gani alikuelekeza unakumbuka?
Ananiambia yani jitahidi sana uandike kitu kizuri ambacho mashabiki watapenda. Jitahidi sana shule. Yani hivyo ndo aliniambia. Ananiambia yani jitahidi kuona tafuta idea nzuri ambayo yani hata mtu mzima akisikia ajue unafanya kitu kikubwa, ni tofauti na watoto pia. Yani usikilizwe na watu wote.
Bwana, kwanza hatuwezi kukuacha hivi hivi. Tupe maflow, unajiita flow wewe.
Maflo. Yeah. Haimaanishi mimi ni mjuzi au mwelewa zaidi yako, tondo mavua vazo kwa wazi kwa ajili yako. Maisha ni vita kili kichwani mwako, nachokiona kina maana, kina maana kwa mwenzako. Nikiwa star nitalol kinyamwezi, ubungo nitakaso Masaka Kinyerezi. Bekta Tom atakuwa Wolper, mpiga picha wangu nitamwajiri Sheta. Rayvanny atakuwa mpiga deki, au Sigele atakuwa Joketi, Kidoti na Feti. Wataosha gari. Manifongo na Sholo Mwamba, tapa vibarua kwenye mashamba. Like Kigosi na Pasho Mwamba watakuwa wapambe wa kunipamba. Sitojali tang'ata tararua. Shaza bure kodiri, mradi wa uza sura, nimeaso muda brave, ndo maana shishiwa sira. Game haina fair play, kanguka tu nasonga, wanaomba sabu studi tayari wameshaboronga. Mziki na udai wendei utanilipa, mimi ni kama punzi kwa muda wote hitajika. Bro achia biti wapige saluti, kijipendekeza kwangu mimi nitakushuti. Usinichukulie poa kisa mimi ni kid, hata mami nikataza nisivute widi. Uzijui haso zangu wapi nilipotoka, na mimi ni Mungu yupo, iko siku nitatoka. Baba Magu wewe wa ajabu, rais wangu we mkakamavu, ucheki ovyo upendi na waovu. Hapo nanikosha tu, miundombinu iko gudi, elimu iko bure. Wale wavivu weka kule, wezi filisi wakachune, ubagui mkoa hata sio wako. 2020 kura zote zako, uko simple, napenda maamuzi yako, asokupenda ni wivu tu.